Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi Muhammad bin Abdillahi, amma ba'd. Ndugu zangu wapenzi wafuatiliaji wangu wa magrupu yangu ya WhatsApp pamoja na channel yetu pendwa ya YouTube, leo nauongelea The Great Mosque of Kilwa ama msikiti mkuu unaopatikana Kilwa Kisiwani. Ni miongoni mwa misikiti mikongwe na ndio maana nimependa leo kuuzungumzia ili kila mmoja aifahamu historia ya Kiislamu ilivyokuwa mwanzo katika kufika katika bara letu la Afrika. Msikiti huu ndio msikiti mkuu na mkongwe kupatikana kusini mwa jangwa la Sahara. Msikiti huu unapatikana katika mji wa Kilwa ndani ya mkoa wa Lindi katika nchi yetu ya Tanzania, ambapo unapatikana msikiti huu katika mji wa Kilwa Kisiwani, kisiwa kinachopatikana kusini mwa Kilwa Masoko. Ni mwendo wa dakika 20 kutoka Kilwa Masoko hadi Kilwa Kisiwani kwa boti. Unapozungumzia mji wa Kilwa ni lazima uzungumzie Kilwa Kisiwani, ambapo Kilwa Kisiwani ulikuwa ni mji wenye ustaarabu wa Uislamu miaka hiyo, hasa Waislamu wastaarabu kutoka Persia, na walikuja Persia ama Irani ya leo mpaka katika mji wa Kilwa na kuingiza Uislamu na kuimarisha ustaarabu wa Uislamu ndani ya Kilwa Kisiwani. Kilwa Kisiwani ulikuwa ni mji wa watu wasiopungua 10,000 na ulikuwa ni mji mzuri sana sana miaka hiyo, na kama ninavyokuonesha hapa kwenye picha hii, mji huu unavyouona kama ulivyochorwa mwaka 1572 na wachoraji mahiri miaka hiyo, Bwana George Brown na Franz Hogenberg. Hao wote waliweza kuuchora mji huu. Mji huu ulikuwa na misikiti ipasao misikiti 99. Just imagine katika watu 10,000 waliokuwa wanaishi kipindi kile, takriban wakawa na misikiti 99. Kilwa ilikaribiana hadhi na miji mitakatifu kama Maka na Madina, kwa sababu watu wake walikuwa wamestaarabika, ustaarabu ambao ni tuseme tunaweza kuuita ni ustaarabu wa kisasa, maanake hata majengo yao yanaonekana ni majengo ya kisasa. Hata pia msikiti wao ambao ndio huu msikiti mkubwa ambao tunauzungumzia na ndio ulikuwa Great Mosque, ni msikiti wa Ijumaa, waliutumia kama msikiti wa Ijumaa, ndio leo tunauzungumzia. Japo historia hii imefukuliwa baada ya miaka mingi kupita, majengo haya yalikuwa yamesahaulika. Ndio baadhi ya wataalam na watafiti wakagundua na wakaenda wakafukua. Baadhi ya miji mingine bado mpaka leo ninavyozungumza bado haijafukuliwa. Huenda wakizidi kutafiti zaidi watafukua na miji mingine. Kisiwa hiki kikiwa kimetawaliwa na majumba mengi tena ya kisasa, na hata tungealeta katika zama hizi ni ya kisasa, na hata kama nikikuonesha misikiti kama inavyoonekana hapa ni misikiti ambayo kama tungeileta katika zama hizi ni misikiti ya kisasa. Cheki ina matufe mazuri. Basi bila kupoteza muda kuwa na porojo nyingi, niende moja kwa moja katika historia yangu ya kukuelezea msikiti huu. Tunapozungumzia msikiti mkuu Great Mosque of Kilwa, ndio miongoni mwa misikiti kongwe zaidi barani Afrika na Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Msikiti huu ulipewa majina kama unavyojulikana kama jina la Great Mosque au msikiti mkuu, na jina jingine unaoita ni msikiti mkuu wenye nguzo 40.
Maanake uliaminika una nguzo 40. Na msikiti huu ndio msikiti ulikuwa msikiti mkubwa zaidi karne ya 11 kwa kujengwa kusini mwa bwala hili letu la jangwa la Sahara. Na ukiangalia ni misikiti miwili iliyoshikana pamoja, iliyoungana pamoja. Msikiti wa kwanza ulijengwa karne ya 11 kwa awamu ya kwanza, umetengenezwa katika karne ya 11 na ulitengenezwa na Sultan Al-Hassan, yule ambaye ndo alinunua kile kisiwa. Manake historia ya kisiwa hiki kilinunuliwa, akaja akakizungushia kitambaa kisiwa chote kwamba amekinunua, na alipofika alijenga, Al-Hassan alijenga msikiti. Kiuangalia huo kwa mbele, huo ndo alioujenga. Na baada ya karne ya 14 yapata mwaka 1320, Sultan Al-Hassan bin Suleiman aliamua sasa na yeye kujenga na yani aliukarabati na kujenga mwingine kuuongezea, ambao sasa ndio hapa unaonekana vizuri zaidi, ambapo aliuongezea ukawa na vitu vingi kama vile kulataini ya kutawazia na mawe laini ya kufutia miguu na ukumbi mkubwa wa kusalia wenye makulataini na mawe ya kufutia miguu. Vilijengwa hiyo karne ya 14 na Sultan Al-Hassan bin Suleiman. Ukiangalia msikiti huu umeshikwa na vigae vya Kichina. Jengo hili lote ambalo limejengwa la kisasa, tofauti na lile lingine ambalo limejengwa kwa matumbawe, hili lilijengwa na matumbawe na udongo pamoja, na lilichanganywa na chokaa na magamba ya konokono bahari yaliyochanganywa na mchanga, wakatengeneza vizuri. Kwa hiyo ukiangalia utaona ni jengo ambalo limetengenezwa kwa teknolojia kubwa kabisa, ambayo ni teknolojia ya Kipasha ambayo ni Iran. Kama tunavyoona misikiti mingi huwa wanapenda kutengeneza katika mijengo ya Iran, inawekwa matufe kama hivyo na milango yake inakuwa ya round kwa juu na madirisha, na mfumo mzima kwa ujumla ni mfumo wa majengo ya Iran. Mnamo karne ya 14 mwaka wa 1331 katika kisiwa hicho aliwasili mfanyabiashara kutoka nchi ya Morocco. Mfanyabiashara alikuwa anajulikana kwa jina la Muhammad ibn Battuta. Muhammad ibn Battuta aliwasili pale katika kisiwa hicho cha Kilwa Kisiwani. Alipofika alipokelewa na kukaribishwa katika kasal au jengo kubwa la kifalme la Al Hassan bin Suleiman Abul Mawahib. Na baada ya kukaribishwa na kuzunguka na kuona msikiti na alipokuwa wakiutumia kufanya ibada ule msikiti mkubwa, basi alisema Ibn Battuta, anasema katika kutembea kwake hajaona msikiti mzuri kama huu, na huo ndio msikiti ulioonekana mzuri zaidi kwa wakati ule katika kutembea kwake. Umeona, just imagine msikiti wa miaka ile kwa zama hile ulikuwa mzuri kidunia. Kidunia ulikuwa ni miongoni mwa msikiti mzuri, na Kiafrika ndio ulikuwa msikiti wa kwanza. Lakini vile vile kulikuwa kuna msikiti mwingine, msikiti mdogo. Kulikuwa kuna msikiti mdogo pale ambao na wenyewe ni miongoni mwa misikiti iliyojengwa huko kisiwani kati ya misikiti 69 na yenyewe ilikuwepo. Msikiti huu wenyewe ulijengwa karne ya 15 hivyo na takriban miaka 60 hivi. Lakini vile vile watu wa Kilwa waliendelea, walijitahidi, walikuwa na salafu yao ya Kilwa, kwa walikuwa wanatumia. Na ukija kuangalia pia kuna msikiti mwingine katika misikiti mingine nadhani imefukiwa ndani ya udongo mpaka sasa haijafukuliwa na majumba mengine. Ila miongoni mwa misikiti iliyopo kuna huu msikiti wa Malindi. Upo pale msikiti ambao ni huu msikiti wa Malindi, na wenyewe ulijengwa Mwaka wa 1300 hadi mwaka 1400 hivi. Kwa hiyo ulijengwa karne ya 14 au karne ya 15. Na huu msikiti umeitwa msikiti wa Malindi kwa sababu walitoka wafanyabiashara kutoka Malindi, Kenya, Mombasa kwa mbele kidogo huko, wakija kibiashara, na walipofika pale walijenga msikiti, lakini pembeni mwa msikiti pia kuna makaburi yao ya watu wa Malindi. Na msikiti una ukubwa kiasi, ulikuwa na kisima pembeni, lakini vile vile ulikuwa na kulataini la kushikia uzu, na ulikuwa na nguzo tatu ndani. Kwa hiyo ulikuwa ni msikiti mkubwa kiasi, lakini pia kulikuwa kuna misikiti mingine mingi. Hivyo leo nilikuwa nimekuletea mada ya kuzungumzia The Great Mosque of Kilwa. Pale palikuwa na walimu na mashehe katika msikiti huu kwa zama zile, ambazo pia walikuwa wanasaidia hata kusomea watu dua. Inaaminika na inasadikika kwamba kulikuwa na walimu na mashehe wenye kujua dua sana. Mleno mmoja anajulikana kwa jina la Vasco da Gama, katika safari zake naye alikuwa msafiri. The Navigator wanamuita wanaosoma shuleni. Alipokuwa katika safari zake ndani ya karne ya 15 hivi hadi 16, wakati amekuja na jeshi lake kwa ajili ya kuvamia mji ule, wakati ameingia jeshi lake lingine lilikuwa limebaki baharini, lilikuwa linakuja. Basi mashehe walipopata taarifa walisoma dua ya kukabiliana na hali hiyo, na ile meli yao moja kubwa kwa uwezo wa Mungu ilibadilishwa na watu wake na vifaa vyake, na ikafanywa kuwa jiwe, na vyote vilivyomo ndani ya meli lile vikabadilishwa kuwa jiwe. Basi lile jahazi lile au meli ile mpaka leo ipo na inajulikana kama Stone Door, au jiwe la jahazi. Ukiwa unaingia Kilwa unaliona. Yaani ukiwa unaanza kuingia katika mji wa Kilwa, ukiangalia upande wa bahari huwa inaonekana. Ukifika tu Kilwa unaviona vizuri kabisa. Tena ikiwa katika umbi la jahazi, ukiwa unaingia katika, ukiwa hapo hapo Kilwa Kisiwani, katika kona kaskazini mashariki mwa Kilwa Kisiwani, basi unaona eneo lile. Kwa hiyo nipende tu kuishia hapa, lakini nilikuwa nasema kama utapenda mada hizi za kujua aina za misikiti mbalimbali duniani, kufahamu mashehe na mada nyingine nyingi, basi usisite kuniandikia niunge, nikaenda kukuunga katika group letu la WhatsApp la kujifunza vitu hivi. Andika niunge dini. Ukiandika niunge dini, nitaenda kukuunga katika group letu la mambo haya ya dini na kuelezea ustaarabu wa Kiislamu katika nchi mbalimbali na kuelezea mambo mengi zaidi. Naomba ubonyeze alama subscribe kama hujabonyeza alama subscribe. Naitwa Dr. Magumba na tuko pamoja. Kama kuna dosari yoyote, basi mkamilifu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi wanadamu hatujakamilika kwa chochote. Alkamalu lillah. Allahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.